Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ni mimi mtangazaji wako kutoka hapa Watumishi TV, Emmanuel Simon, na ni mtumishi wa Mungu. Nimekuletea neno, nimekuletea ujumbe wa maneno ya Mungu katika siku ya leo ambayo Mungu ameipa kibali. Uwepo sehemu yote ile ukisikiliza neno hili, ukibarikiwa na neno hili, na Mungu akusaidie. Neno hili la Mungu tunalitoa katika Biblia kutoka Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5. Biblia inatuambia, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu, amemwacha Bwana. Watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Mungu anataka tumtegemee yeye. Mungu anataka tumuite yeye katika tatizo, shida, ziki tulizonazo, tumtafute yeye. Lakini tusiwe watu wa kutegemea wanadamu, tusiwe watu wa kutegemea waganga, tusiwe watu wa kutegemea watu wa mataifa wasiompendeza Mungu. Inatakiwa tumtegemee Mungu, sababu yeye ndo chanzo cha maisha hayo unayoyaishi. Yeye ndo aliyekupa kibali cha kuwepo hadi leo unaonekana. Maana wengi walitamani waifikie siku ambayo wewe umeifikia, lakini hawakupata kibali. Lakini je, wewe nini ambacho umefanya mbele za Mungu kama sio rehema tu, kama sio upendo wa Mungu ambao ametupenda mimi na leo, mimi na wewe leo tupo, tunaonekana hivi, tunaishi hivi na maisha haya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Lakini ukiendelea kuitafuta hiyo Yeremia, ukisoma hiyo 17, Yeremia 17 mstari wa 7, Biblia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Sasa amebarikiwa, umeona? Kumbe unabarikiwa ukimtegemea Mungu katika maisha yako. Na kuombea leo baraka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mtegemee Mungu katika maisha yako ili Mungu ayafanye maisha yako kuwa baraka, Mungu ayafanye maisha yako utisho, Mungu ayafanye maisha yako kuwa kibali, Mungu ayafanye maisha yako kuwa ushuhuda hata kwa watu wengine. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kumtii Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kumtafuta Mungu katika maisha yako, na kwa jina la Yesu Kristo Nazareti utamwona Mungu katika maisha yako akifanya vitu vya ajabu, kwa kuwa yeye Mungu ameona umemtegemea yeye na atakubariki. Wapendwa, kutoka hapa Watumishi TV, Mungu atusaidie sana. Maisha ya kumtegemea Mungu ndiyo maisha mazuri na ndiyo maisha ambayo yatakupendeza wewe na Mungu. Lakini ukimtegemea mwanadamu, ipo siku mwanadamu atakufa. Ipo siku huyo mwanadamu unayemtegemea atakosa hicho kipato ambacho unakitegemea kutoka kwake. Sasa yaeli kumtegemea Mungu ili Mungu aendelee kukusaidia kila siku, usikose, bali uendelee kuwa navyo maradufu zaidi na zaidi. Na Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia Watumishi TV, tunaenda kukuletea neno la Mungu kutoka hapa kila saa, kila wakati. Mungu akubariki sana, na kama bado huja subscribe, subscribe channel hii, na Mungu akubariki sana wewe mtazamaji na msikilizaji kutoka hapa Watumishi TV, na Mungu akubariki.